Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaanza michango, tunaanza na Mheshimiwa Sillo, mwenyekiti wa kamati ya bajeti, anakuja Mheshimiwa Kandege, ajiandae Mheshimiwa Zedi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika sherehe hii ya mabadiliko ya sheria ya PPP. Kwanza kabisa Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mwenyezi Mungu na nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya katika taifa letu. Lakini nimpongeze Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu, Naibu Waziri, timu nzima kwa kazi kubwa wanayofanya ya kusimamia sera ya kifedha na ya kodi katika nchi yetu. Lakini mpongeze Mheshimiwa Jonas Mbunda, mjumbe wa kamati, pamoja na wajumbe wa kamati ya bajeti kwa kazi kubwa waliofanya katika kuchambua mswada uliokuwa mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitachangia maeneo matatu. Eneo la kwanza ni umuhimu wa miradi ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu tunaipongeza, imeendelea kufanya kazi kubwa sana kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kutoa huduma za kijamii katika taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho haya yanayofanywa ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani PPP, itasaidia sana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, hasa miradi ya maendeleo ya kimkakati na kuipunguza serikali mzigo wa kibajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa sekta binafsi kwa kiasi kikubwa hujihusisha na shughuli za kibiashara, hivyo ili kuipunguzia serikali yetu mzigo wa kibajeti, Mheshimiwa Naibu Spika, basi ile miradi yote ambayo ina sura ya kibiashara ni vyema sasa sekta ya binafsi na sekta ya umma ikaungana katika kutekeleza miradi yote yenye sura ya kibiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu ijielekeze katika kufinance ile miradi ya huduma za kijamii, na hii itasaidia sana Mheshimiwa Naibu Spika kupunguza mzigo wa serikali wa kufanya kila jambo. Kwa hiyo kwa kuhusia sekta binafsi, kwa maana miradi hii ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, basi hii ichukuliwe na sekta hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu ijielekeze kwenye miradi isiyo na mvuto au sura ya kibiashara ili ijikite zaidi katika kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ni bajeti ya mfuko wa kuchochea miradi ya ubia, yaani ya PPP, ambayo ni PPP Facilitation Fund. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko huu una jukumu kubwa sana la kuwatafuta, kuandaa wadau watakaoshiriki katika miradi ya PPP. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hii ya PPP si ya muda mfupi. Kwa hiyo mfuko huu lazima uwe na uwezo mkubwa ili kuandaa utaratibu mzima wa kuwapata wadau kushiriki katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya mfuko huu kwa mwaka wa fedha huu tunaokwenda 23/23 umetengewa shilingi bilioni 2.8. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia majukumu ya mfuko huu na kwa kuzingatia miradi mingi ya PPP ni ya kuchukua muda mrefu, tuiombe sana serikali iweze kuongeza bajeti katika mfuko huu ili basi wapate muda wa kutosha kuandaa wadau mbalimbali watakaoshiriki katika miradi hii. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mpango wa maendeleo ya miaka mitano 2021 22 hadi 25 26 yako malengo ambayo tumeweka kwamba miradi hii ya PPP iweze kuchangia kumobilize asilimia 17 ambayo ni sawa na trilioni 10 na trilioni 21 katika kutekeleza mpango mzima wa miaka mitano. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kuna umuhimu mkubwa sana wa serikali kuongeza namna bora ya kuongeza bajeti katika mfuko huu ili basi iweze kupata miradi ya kutosha katika kutekeleza majukumu haya. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ni mitaji ya miradi ya PPP. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya marekebisho ya sheria hii iliyoletwa leo na serikali, kanuni za awali zilikuwa zinataka mbia ili aweze kushiriki katika miradi ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi alikuwa lazima awe na mradi minimum ya $20 million ambayo ni sawasawa na bilioni 45. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwango hichi kilikuwa kinawatenga Watanzania wengi sana kushiriki katika miradi hii ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika kuipongeza serikali katika marekebisho yaliyofanyika sasa. Imefanya kazi nzuri sana kwamba sasa Mtanzania mwenye mtaji chini ya dola milioni 20 atashiriki kwenye miradi midogo ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini kwa miradi mikubwa basi ni kuanzia dola milioni 20 na kuendelea. Ni hatua kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika, na jambo hili litaunganisha Watanzania wengi kushiriki katika katika miradi hii ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Na jambo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, linachangia sana katika kukuza uchumi wa taifa letu, kukuza pato la taifa na kupunguza, Mheshimiwa Naibu Spika, matatizo ya nchi ya balance of payment au balance of trade katika na nchi ambazo tunafanya nazo biashara hapa duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, mimi nashukuru sana kupata fursa na naunga mkono. Asante sana.
Asante.